Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Back again tena kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Hakuna asiyejua hustling za Diamond Platnumz, kuanzia nenda kamwambie mpaka sasa hivi msanii mkubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mbali tuna harakati zake kama Diamond Platnumz, lakini pia muziki wa Bongo Flava ameupa thamani kubwa sana na kutuletea heshima kama Watanzania. Lakini pia hakuwa mbinafsi na kuamua kuwashika mikono baadhi ya washikaji, kwa maana ya vijana ambao walikuwa mtaani na kuwasogeza katika ndoto zao walizokuwa wakiziota muda mrefu. Pia Diamond Platnumz ametoa ajira kwa vijana wengi wakiwemo videographer, bodyguards na wengine wengi, yote ikiwa ni kuthamini na kugawa kidogo alichokipata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale ameendelea kumwagia sifa Diamond Platnumz, na hiyo ni baada ya kuposti picha ya Diamond na kuambatanisha na caption iliyosomeka kijana wa itikadi na uenezi wa huu muziki hapa Afrika Mashariki. Diamond Platnumz alianza kumwaga ajira kwa wapiga picha za mnato na video, na sasa amehamia kumwaga ajira kwa mabouncer. Kweli kupanga ni kuchagua, na kuhashtag neno The Black Godfather. Lakini pia ikiwa ni kumwaga sifa kwa Diamond Platnumz, lakini pia inahusishwa vile vile kutokana na kauli ya Nay wa Mitego ambayo juzi kati alizungumza kuhusiana na baadhi ya wasanii kuwa na bodyguards zaidi ya 10, na yeye binafsi anaona kwamba hakuna wanacholinda.
Kutembea na mabouncer sasa hizi imekuwa ndio fashion. Sio kwa ajili ya usalama wa mtu, imekuwa ni fashion kwa sababu naona mpaka mavideo queen wadangaji wa mjini ambao tunajua hawa ni wadangaji wanatembea na mabouncer. Ma DJ eti wanatembea na mabouncer. Kuna wasanii unaona kabisa hawana sababu ya kutembea na mabouncer kwa sababu kwanza hana hela, pili hana impact yoyote, hana sababu ya kutembea na bouncer, lakini anatembea na bouncer. Yaani mabouncer wamekuwa ni watu ambao cheap kama malaya wa uwanja afisi, ambao ukiwa na 500 yako buku unaweza ukamchukua na ukafanya naye chochote kile. Kuna wengine tunatembea na mabouncer kwa sababu ya vitu ambavyo tushawahi kuvifanya, matukio ambayo tumeyapitia. Sometimes unakuwa huna uhakika na usalama wako, inabidi uwe na bodyguard. Sasa this time inafika time mpaka unawaza mtu kutoka, ukitembea na bouncer au ukitembea na bodyguard unaonekana ndio fashion. Umeelewa?
So yapo posti ambayo Babu Tale ameiposti kupitia kurasa yake wa Instagram ikiwa ni sifa kwa Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya watu wameunganisha dots na kuona kwamba ni jibu la Babu Tale kwa Nay wa Mitego. Nimekusana kupitia SamMisago Updates, tupisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.